Jambo na nikukaribisha mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, lakini tunayagusa mambo mengi katika ulimwengu, lakini moja kati ya haya tuliokuwa nayo wakati huu, bado tupo katika Mashariki ya Kati ambapo baadhi ya mataifa katika Afrika yanaguswa na kile kinachowakuta watu wa Gaza. Hii ni baada ya mashambulizi yaliyokuwa makali mno ambayo yanafanywa na jeshi la IDF kuua raia wasiokuwa na hatia na kusababisha njaa kali pamoja na maumivu makali hasa kwa raia wasiokuwa na hatia. Hili limemvuta Rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye ameona kwamba kuna haja ya kutoa msaada kwa watu wa Gaza. Serikali ya Rwanda imetangaza kwamba itapeleka msaada kwa ajili ya masuala ya kibinadamu huko katika ukanda wa Gaza. Serikali ya Paul Kagame, rais wa Rwanda, mnamo tarehe 7 Novemba imetangaza kwamba kwa ushirikiano wa ufalme wa Hashemite wa Jordan imewasilisha shehena ya misaada ya kibinadamu iliyokuwa ikipelekwa huko Gaza. Mchango huo wa kuunga mkono juhudi zinazoendelea za kimataifa ulipokelewa na shirika la msaada la Jordan Hashemite huko Amman, mji mkuu na mji mkubwa zaidi wa Jordan. Shehena hiyo ina zaidi ya tani 19 za chakula ikiwa ni pamoja na vyakula vilivyoimarishwa kwa ajili ya watoto, dawa na vifaa vya matibabu, taarifa iliyohusiana nayo ilieleza. Taarifa hiyo imesema kwamba Rwanda inaunga mkono kukomeshwa kwa vita na kuwepo kwa ulinzi wa maisha ya raia. Hata hivyo, msaada ambao utapelekwa huko Palestina utapelekwa katika maeneo yale ambayo bado kuna raia ambao wapo katika maeneo hayo na wanakumbwa na matatizo ya kibinadamu, lakini pia ni wale ambao wanakosa chakula pamoja na dawa. Na kwa mujibu wa OCHA imetoa wito wa ukusanyaji wa dola bilioni 2.822 mashirika ya Umoja wa Mataifa, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya kimataifa INGO na washirika wa NGO kushughulikia zaidi mahitaji ya dharura ya zaidi ya watu milioni 3 katika ukanda wa Gaza na Ukingo wa Magharibi, ikiwa ni pamoja na Yerusalem Mashariki katika kipindi cha miezi 9 kuanzia Aprili hadi mwezi wa Desemba. Hata hivyo, Rwanda si mara yake ya kwanza kutuma chakula pamoja na misaada ya kibinadamu katika maeneo ya ukanda wa Gaza, lakini pia mwaka 2023 Rwanda ilituma misaada ya kibinadamu huko Gaza na kuonyesha kuunga mkono wa Palestina waliumizwa na vita baina ya Israel pamoja na kundi la Hamas. Hata hivyo, ndege ya Rwanda Air Cargo ilibeba tani 16 za dawa, vyakula pamoja na maji na vilipelekwa Jordan kuelekea huko Gaza mwaka uliopita. Na msaada huo ulitarajiwa kufika Gaza kupitia Egypt hadi kufika katika maeneo mbalimbali ya walioathiriwa. Na hii ni mara ya pili kuonyesha kwamba Rais Kagame wa Rwanda anaguswa zaidi na Wapalestina. Rwanda inaonyesha ubinadamu, lakini pia inaonyesha mfano katika nchi za Afrika. Ni miongoni mwa mataifa ambayo yanaendelea kiuchumi, lakini yanaonyesha kuguswa na mataifa ambayo yanaathiriwa kutokana na vita. Kwa hivyo Rais Paul Kagame anaona kidogo kilichopo kiwasaidie na wengine, na hiki ndicho anachokifanya Rais Paul Kagame wa Rwanda, jambo ambalo mataifa mbalimbali nayo yanaona kuna umuhimu wa kufanya mambo kama hayo. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Kubwa ni serikali ya Rwanda ya Rais Paul Kagame imeamua kupeleka kiasi cha mahitaji ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza kwa ajili ya kuwasaidia Wapalestina. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.